Bila shaka hujambo. Nimengoja sana nafasi hii, mimi rafiki yako Sungura Mjanja. Ninapenda kukuambia kwamba leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Mtoto pamoja na watazamaji wengine, tunategemea kuona mambo ambayo tunategemea yatakufurahisha. Kati ya mambo ambayo tutaona na kusikia leo, tutaona juu ya wanyama, tutaweza kupata chemsha bongo, kuna wimbo, kuna mambo mbalimbali. Unaweza kuona watoto jinsi ambavyo wanaweza kusaidiana katika mambo mbalimbali, na moja waliweza kunifundisha mimi jambo fulani. Bila shaka watoto walioko huko nyumbani wanapenda kujifunza kutengeneza mambo mbalimbali, kwa sababu kufanya mambo ni kujifunza. Kuna watoto mimi wamenisaidia manati, kutengeneza manati. Hii ni kitu kizuri sana kwa ajili mara nyingine ya kuwafukuza ndege ikiwa wanakula nafaka, mchele au nini. Ai, sasa jamani, mimi lazima niende porini. Ninapenda kwenda porini kwa sababu nimewakumbuka marafiki zangu akina tembo tarumbeta, akina twiga, simba, ngiri. Hey, eh. Lazima niende sasa porini. Sijui vifaa vyangu kama viko sawa, vina nguvu. Si kwa ajili ya kumuwinda hata moja, hapana, lakini ni kwa sababu ya ikiwa ninapata adui basi ninajikinga. Mkuki mzuri nilipewa na Masai. Hey. Oh. Alafu upinde naona bado upo na una nguvu jamani. Hey. Ikiwa adui ananifuata mimi ninakimbia na nimekosa msaada kabisa, ninamtisha, naambia wewe usije. Akiendelea kuja tu ninaiachia, lakini si kwamba ninapenda kuwadhuru. Lakini unajua bwana, mara nyingine porini kuna vitu vinachokoza wengine.
Halo, halo.
Halo, halo.
Sasa umeuza?
Ndiyo, sasa.
Leta fedha.
Halo, halo,
He, mbona simu inalia na wewe unashangaa? Unashangaa nini?
Wimbo bwana, sijui nipate wapi kanda hizi.
We ndo mjinga kweli. Kila mtu anazo kanda hizi, wewe tu ndo huna. Tazama mimi nimefika nazo.
Pata kanda hizi kwa City Christian Bookshop waliopo mtaa wa Uhuru Kariakoo, Classic Video Agencies waliopo mtaa wa Msimbazi na PCAT Center Kurasini, Dar es Salaam. Pia unaweza kupata kwa waandaji ambao ni HMV TV, sanduku la posta 7292 Arusha.
halo, halo, halo.
Wakati mtoto anaposaidia kazi watu wengine, yeye binafsi anapata kuzielewa kazi hizo. Tulipotembelea Sinza, Dar es Salaam, tulikutana na baadhi ya watoto ambao walitueleza kazi wanazopenda kuwasaidia wazazi wao. Sia Mtui anapendelea kufanya nini?
Kuosha vyombo na kukaa na mtoto na kumwagilia maua.
Na tumsikilize John Tenende.
Namsaidia kufagia na kutandika kitanda na kumsaidia dada na kuosha gari la baba akirudi.
Linda Mainde naye ana la kufanya.
Kuosha vyombo na kumwogesha na mtoto.
Tuanze ule mchezo wa kujificha. Nani ataanza?
Mimi nitaanza, lakini nyewe msiende kujificha mbali.
Tunaanza sasa hivi. Ufumbe macho na usiangalie mahali tunapoenda.
Usifungue kabisa. Tayari bado? Tayari. Sawa jamaa ameenda mbali, sijui kama nitawaona kweli.
Ah, lazima nijikinge, niangalie kila mahali, shida isije kanipata. Ngoja nijaribishe vifaa vyangu tena kama viko sawa. Maana hapa porini bwana, mara ingine hatari inaweza ikatokea, wala hujui ufanye nini mara ingine. Na leo niko mwenyewe, lazima nifanye mazoezi kidogo ya upinde huu. Lakini wajaribu kuja tu kama hawajaona cha moto, ila mimi ninawapenda karibia wote. Nijaribu. Ai! Ni kama nimesikia kitu kinanitisha. Jamani, nimechoka mama yangu. Afadhali nimejiokoa. Yaani mbio hizo nilizotimua, hakuna aliyetimua mbio kama hizo hata siku moja. Karibu.
Kama sungura.
Mara mbona mnatetemeka na mnahema sana?
Tulikuwa tunacheza porini, sasa tukasikia mwenzetu analia, hatujui kimempata kitu gani.
Nani huyo?
Iba.
Analia?
Ndio.
Kwa ajili ya furaha au kwa ajili gani?
Ndio. Hatujui kitu gani kimempata.
Eh?
Hatujui kitu gani kimempata.
Sasa nani atamsaidia?
Sisi tumekimbia tukaogopa kwa vile tumeokoa maisha yetu.
Na wewe kwa nini umekimbia?
Nimeokoa roho yangu.
Ye. Hebu nisikilizeni kwa makini. Siku ingine mwingine akipata shida sio mnakimbia. Inabidi ninyi mfanye nini? Mumsaidie. Twendeni haraka sana tukafanye nini?
Tukamsaidie.
Tukamsaidie. Mnakumbuka njia au mmesahau?
Tunakumbuka.
Twendeni mara moja sasa.
Katika mji mkuu wa Dar es Salaam zipo sehemu nyingi zenye kupendeza. Mojawapo ni bandari zenye meli kutoka nchi mbalimbali. Sinza ni sehemu wanayoishi John na Brian ambao wamefanikiwa kufanya kazi mbalimbali kwa kusaidiana.
Tukianza kutengeneza manati, tunaanza na vijiti viwili, kijiwe kimoja na kitambaa kigumu na mipira. Haya, tuanze kutengeneza.
Sogeza tayari. Haya, funga sasa. Hivyo hivyo, sawa. Funga pande huu. Wapi? Funga kwa nguvu, usipige. Shikilia vizuri. Shikilia. Yaani jaribisha kupiga. Jaribisha. Jaribisha.
Ni vizuri kusaidiana wakati mnapopata shida, si kwamba mna pole pole pole, sio kwamba mnakimbia mnapopata shida. Usimkimbie mwingine, mmeelewa?
Ndiyo.
Ehe.
Hivi ni vizuri kusaidiana wakati hamna shida?
Unasemaje?
Hivi ni vizuri kusaidiana wakati hamna shida?
Ndiyo, unaweza kumsaidia mama kazi, unaweza ukasaidia shughuli mbalimbali kwa mtu mwingine. Unaweza kumsaidia hata shuleni mwenzako akipata tatizo au jambo fulani. Pole. Sasa mimi nitambeba, tutampeleka nyumbani kwao. Nisaidieni. Pole, pole. Mwinue, mwinue. Mwinue. Nishike bega, nishike bega. Ai, ni mzito. Nishike vizuri, nishike.
Sasa tuseme nini juu ya hayo? Sasa tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna jambo la kubabaishwa, hatuna jambo la kuhofu, hatuna jambo la kubabaishwa, hatuna jambo la kuhofu. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Hakuna jambo la kutubabaisha. Aise, waliimba vizuri watoto, hata ingawa siwezi vizuri huo wimbo, lakini walikuwa wanaimba vizuri sana. Lakini mwili bado unauma, mimi nifanye mazoezi. Oh, kwa ajili ya kumbeba yule mtoto ninapata kazi kweli.
Niliambiwa nikifanya mazoezi nasaidia.
Odi.
Karibu.
Ha, Sungura.
Yeah.
Vipi tena, mbona hivi?
Karibu mjomba.
Asante. Ha? Sungura, mbona umeingia kwenye kazi zingine ambazo sio zako tena?
Yeah. Nafanya mazoezi.
Ehe. Imekuwaje?
Unajua jana mjomba, unaona hapa, angalia.
Ndio.
Unaona mkuki? Usiogope mjomba, sikupigi wewe.
Niliogopa sana, nimeona umefanya hivi nikafikiri sasa.
Nzuri eh?
Ndio, ni nzuri sana.
Unauonaje?
Safi. Safi.
Unafahamu na hii ni nini?
Kuna vingine tena?
Hii unajua ni nini? Ni nini mjomba?
Hii ni uzi.
Upinde kwa ajili ya kuwinda.
Aha, ni upinde. Ndio.
Mjomba, umeona hii? Ni nini?
Aha.
Ngoja.
Oh. I see.
Mjomba, jana nilikuwa porini.
Sawa.
Shida fulani ilitokea.
Ndio.
Watoto walikimbia. Mmoja alipata shida.
Shida gani hiyo Sungura?
Aliumia mguu kweli kweli. Sasa mimi nikaona lazima nimsaidie.
Ndio.
Kwa sababu kumsaidia mtu akipata shida ni jambo muhimu sana.
Oh. Ndio. Au ulifanya kitu cha maana sana Sungura.
Nikamchukua yule mtoto, nikambeba, nikamleta huku.
Ehe. Ndio. Ulimbega wapi? Ulimbega begani au?
Nikatembea naye, unajua ni mzito.
Oh, yo, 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 yo.
Nikaenda naye mbali.
Ehe.
Sasa nimekuja mwili wote unauma.
Ah, pole Sungura.
Yaani ile kuamka kila mahali panauma. Mguu wangu nikikufungulia huu umevimba namna hii. Yaani nikifungua manyoya, nitoe manyoya, utaona kote ilivyovimba.
Ay, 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 ay.
Kwa hapa niko nafanya mazoezi.
Ndio.
Sasa niambia nikifanya mazoezi inasaidia mwili.
Ah, ndio, kweli.
Hii ni kwa ajili ya kumsaidia yule mtoto. Ndio sababu nina maumivu yale.
Ay, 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 ay. Oh. Ai.
Umeleta nini mjomba?
Sungura, nimekuletea vichemsha bongo.
Iko wapi?
Ninayo.
Niweke chini.
Weka. Weka.
Hebu anza tu, anza tu.
Hapana, weka kwanza. Unajua hiyo huwezi ukafanya kazi mbili kwa mara moja. Ehe.
Lete.
Sungura, nimekuletea chemsha bongo.
Chemsha bongo? Lete. Iko wapi sasa?
Ninayo.
Nipe sasa.
Utasikia tu, nitakwambia.
Lete.
Sasa ninakupa hiyo.
Ehe.
Ehe. Sungura,
Ni jina langu.
kulikuwa na mwembe mahali fulani. Na chini ya mwembe wakawepo ndege 10 wanajitafutia chakula pale. Na kule juu likatoka embe moja lililoiva likambonda ndege mmoja pale chini akafa pale pale.
Ayayay. Sipendi afe. Kwa nini afe maskini ndege?
Ilibidi afe kwa sababu amepondwa.
Maskini ndege huyo.
Unafikiri walibaki ndege wangapi pale chini?
Masikini 9.
Ah, Sungura.
Sasa mjomba, usio kama hujasoma tena. Hujaenda shule ya mjomba? Si ulisema alikuwa ndege 10.
Nimekwenda shule. Ndio.
Mmoja amepondwa.
Ehe.
Wamebaki wangapi? 9.
Hapana, Sungura.
Sasa sikiliza mjomba.
Ehe.
10 toa 1 ni ngapi?
Ni 9.
Sasa mbaki ndege 9.
Hapana, amebaki ni yule mmoja aliyepondwa embe.
Mjomba usiwe mbishi jamani.
Si wengine waliruka wote, alibaki yule mmoja.
Hii ni kweli. Ni kwa sababu ni ndege.
Ndio.
Ende.
Nikuongeze ingine.
Ongeza.
Mtoto wa mjukuu wako utamwita nani bwana Sungura?
Mjomba. Shangazi au anti wanasema Waswahili.
Oh, hapana. Hayo ya Waswahili.
Sasa nitamwita nani?
Hapana.
Okay, ngoja nikumbuke. Tuanze.
Ndio.
Mwana.
Mmoja huyo mwana,
Sema mwana. Mjukuu.
mjukuu, kitukuu, kilembwe, kilembwekeza, kining'ina.
Kitukuu. Kilembwe. Kilembwekeza. Kining'ina. Umeipata hujaipata?
Nimeipata.
Nimepata, nimekosa?
Umepata Sungura.
Nipongeze basi.
Kabisa.
Asante sana.
Sasa nikuongeze ingine.
Lete ingine. Lete.
Sungura, mlima mrefu kuliko yote katika bara la Afrika ni mlima upi huo?
Jina langu. Kilimamoto.
Oh, Kilimamoto. Unaujua Kilimamoto au unasema tu Sungura?
Kilimamoto.
Ni mrefu sana huo.
Aya basi, mlima Afrika Kusini.
Hapana.
Basi mlima Zaire.
Hapana, kwenye ramani hujasoma Sungura.
Mlima gani sasa? Nimekosa, nimepata?
Umekosa.
Oh.
Mtoto, Sungura amekosa swali hili. Je, wewe unalo jibu? Mwishoni mwa kipindi hiki utapata jibu lililo sahihi.
Unaweza kuwa na sungura mjanja nyumbani kwako kwa burudani na mafundisho. Mtoto, kumbuka kuwa sungura mjanja ni mwalimu, mcheshi na rafiki yako mzuri.
Ili upate kanda za video zenye vipindi vya sungura na kanda nyingine za HMVTV, wasiliana na HMVTV, sanduku la posta 7292, Arusha, Tanzania.
Watoto hawa wamejifunza kweli, hasa yule ambaye alikuwa anamfunga mwenzake mguu, akamfunga akamfunga, alafu alivyomsaidia ilikuwa vizuri sana. Nikambeba hadi nyumbani. KUSAIDIANA inalete faida sana. Watoto, nimekumbuka jambo fulani la pekee. Unakumbuka nilivyokuwa porini? Kusema kweli, porini niliwahi kupata shida. Unajua mimi nilikuwa huko na silaha zangu, ninatembea, ninajaribu kuangalia. Ghafla nikasikia kitu kilinikurupusha. Nikaangalia huku, nikaangalia huku, nikaona hata lazima nijiokoe. Nikakimbia, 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 nikajiokoa. Lakini mtoto, sio shida tu nilipata. Kabla ya hapo niliwaona marafiki zangu akina Tembo, mfalme wetu na wengineo. Sasa ninaona nimekutayarishia TV, nikuwekee ule mkanda upate kuona. Sasa itaanza. Tembo Tarumbeta. Si ndio watoto wananiitaga Tembo Tarumbeta? Leo yuko na mke wake. Kale katoto sijui amekaacha wapi. Jamani Tembo, unajimwagia nani vumbi? Acha sasa. Usijichafue. Se unapendeza Tembo Tarumbeta. Watoto wanapenda kukuangalia kweli. Ha, ngiri. Cheki mkia wake. Umeenda juu, lakini meno yake jamani anachekesha. Meno yake anakaa juu kila wakati, anatabasamu kila saa porini. Ye. Nikaribia kama ya kwangu sungura. Se, ametoweka huyo. Kanga. He, kanga una madoa madoa. Kanga. Kanga jamani anajua kuokota kwa uangalifu sana. Anadonoa dudu, vitu mbalimbali. Kweli hawa ni marafiki zangu tunakuwa nao porini. Na mbona unakimbia tena? Twiga. Cheki anavyokula kwa maringo. Jamani wewe usikii kiu, meza basi. Acha jamani, huwezi kubakiza kidogo. Hebu niangalie tena kidogo. Sawa. Tembea basi tukuone kidogo. Haya. Haya. Na unaweza kuwaona maadui zako kwamba fisi. Ai, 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 bwana usafi. Ai. Jamani, fisi ni mzuri, nampenda maana anafanya usafi. Simba akimaliza kula nyama, fisi anakuja kufanya usafi. Ni halmashauri wetu wa usafi katika mji wetu. Jamani, huyu ni mwenzangu tena. Tembea kwa maringo. Endelea. Endelea kidogo. Hebu tikisa mapembe yako tupate kukuona. Tikisa kidogo tuone. Namna tena. Fanya mara ya pili. Fanya kidogo tu. Namna hiyo. Hebu fukuza nzi, watoto wapate kuona unavyofukuza nzi. Fukuza namna hiyo. Na mkia fanya tena. Ha, karani. Ndege jamani huyu. Kaangalia kaptula kake kembamba. Alafu ana kalamu kichwani. Anaweza kuandika habari zote anapokimbia kila mahali. Jaribu kukimbia haraka. Ah, ondoka sasa. Basi inatosha. Inatosha bwana, tunapenda kumuona mwingine. Unaona? Hey, marafiki zangu. Nani? Hawa mbuni. Hawa wanajua kukimbia. Wanaweza kuzunguka hata mvua. Wakiona adui wanakimbia kweli kweli. Alafu wana shingo ndefu. Chui. Jamani ujambo? Leo una hasira kidogo kwa sababu umekosa nyama. Lakini hata hivyo sisi tunakupenda. Unajua mimi nakupenda. Mara nyingine unanikimbiza, unapenda kunila masikio yangu. Hey, lakini wanakuzidi kwa ajili ya ujanja. Hebu hema kidogo nipate kukuona. Hema ukihema. Mfalme, shikamoo mfalme. Simba jamani. Niangalie basi kidogo. Shikamoo mfalme. Mfalme jamani, nitakuogopa, niangalie. Salamu mfalme. Ah, asante. Bado unanipenda? Safi. Mfalme, unajua mara nyingine ukitisha, siku ile ulikemea ulifanya hadi rafiki yangu aliogopa. Tabasamu kidogo na wewe. Fanya pembe kidogo hivi, kidogo tu. Jamani, mbona unakauka hivyo? Usile jiwe jamani. Tabasamu basi, angalau watoto wafurahi. Safi namna hiyo, jaribu tena. Jaribu kidogo, kidogo. Kwa kweli unapendeza, rangi yako na masikio yako. Mna pembe, jaribu. Oh, rafiki yangu pundamilia. Siku ile ulichelewa kwenye kikao hadi simba alikungurumia ukajiharishia. Pole sana. Lakini hata hivyo kusaidiana ni jambo zuri Sana. Sisi wanyama tuna umoja porini, kwa hiyo ni jambo la muhimu kusaidiana tena sana.
Je, una habari kuwa sungura mjanja anapatikana mtaani kwako? Mtoto, tazama karatasi zilizoandikwa kuonyesha kituo cha Sungura Club. Dumisha urafiki wako na sungura mjanja kwa kujiunga na Sungura Club.
Inaleta raha. Mtoto, nimekumbuka nimesoma katika Biblia maneno haya: Bwana ndiye nguvu yangu na msaada wangu, atanisaidia mimi siku ya shida yangu. Mtoto, kuna mfano mmoja mzuri sana ambao naukumbuka. Walikuwepo watu, mmoja alikuwa anatengeneza chuma, halafu mwingine alikuwa anatengeneza misumari, halafu mwingine alikuwa anahitaji kuunganisha mbao, halafu mwingine alikuwa ana urembo wa dhahabu. Sasa unisikilize kwa makini. Yule mtengeneza chuma aliyekuwa anahitaji misumari akasema, nahitaji msumari kutoka kwako, akapata msumari kutoka kwake. Yule aliyekuwa anatengeneza vyombo vya mbao akasema, nahitaji msumari kwa ajili ya kuunganisha. Yule aliyetengeneza vile vitu akasema, nahitaji nini? Urembo wa dhahabu kwa ajili ya kupamba kile chombo. Wote wakategemeana. Ni hivi Mungu anapenda tusaidiane. Kwa leo mtoto, kwa heri.
Sasa ni muda wa kupata jibu la swali lililoulizwa mwanzoni. Swali lilikuwa ni hili.